Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii tena kuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake KIBIBLIA? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha taratibu, kanuni na sheria zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na kumwokoa yeye na wengine. Kwani unaota ndoto, usidharau ndoto. Ndoto Mungu anakuonya mambo yatakayo kupata baadaye ili apate kuokoa wewe na wengine. Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto, usidharau ndoto. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unaona usiku wa giza, usiku wa giza, usiku wa hofu, kama kuna vita hivi, kama kuna giza ambalo linahusu hofu kuu, hofu kuu na mtafutano, hofu kuu na mtafutano, vita ya hofu kuu na mtafutano, giza na giza kuu. Unalijua giza kuu? Giza kuu, lile giza ambalo mwingine huwezi kumuona vizuri. Unachokiona wewe ni hofu. Unamtafuta rafiki yako, mpendwa wako, humuoni, ila unaona watu mpo sehemu, mpo kwenye mahangaiko na giza na fadhaa kuu, kama kuna vita na kelele na vilio. Unaota ndoto, unaota ndoto, nimekwambia, unaona giza, kelele na hofu kuu, giza na kelele na hofu kuu. Unatafuta wapendwa wako, unatafuta mpendwa wako, haumuoni tena. Unajaribu kutafuta, kupiga kelele, kuomba msaada, msaada haupo, msaada haupo. Sikiliza, siku ya Mwenyezi Mungu, unajulishwa juu ya siku ya Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho ya Mwenyezi Mungu. Ndoto kuota unaisubiri, ndoto kuota unaisubiri siku ya Mwenyezi Mungu, Mungu ili uione. Usitamani kuiona siku ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanadhihaki, wengi wanatoa dhihaka, wanasema siku ile Mungu alisema, hey, Yesu alisema atakuja. Unasikia mtu anaongea alafu anaingizia kama dhihaka au mzaha fulani, anasema hata Yesu naye, hata Yesu alisema atakuja, atakuja, mpaka leo hajarudi. Biblia inasema usisubiri ile siku ya Mwenyezi Mungu, inatisha. Nimekuambia unaota ndoto, unaota hofu, vita, giza kuu, unatafuta wapendwa wako, unatafuta mpendwa wako hayupo, unasikia ngurumo, maradi na hofu na matetemeko mengi. Giza kuu. Usisubiri. Bwana anasema usisubiri. Ole wao wanaisubiria siku ile, siku ya Mwenyezi Mungu, akisema mbona haiji upesi, mbona imechelewa. Neno linasema hivi, unaota kuwa unaota giza kuu, kelele, maombolezo, unamtafuta hata mpendwa wako umpendaye hata umuoni, na giza limeikunika na limefunika na kuitawala dunia nzima, nchi yote. Wengi wanasikika wakilia na kuomboleza, giza kuu, wengi wakiomba msaada. Unasikia watu wakipiga kelele kuomba msaada, unasikia giza. Umewahi kuota ndoto ambayo unaona giza, unaona hofu kuu, unatafuta, unapiga kelele hata kuomba msaada kwa watu wako, hakuna sauti unaisikia. Amesema hiyo siku usiisubiri, siku ya Mwenyezi Mungu, siku ya giza kuu, siku ya ujio wa Yesu. Amesema ghafla, kufumba na kufumbua, kila jicho litamuona yeye peke yake, katika hizo ngurumo na maradi na hofu na giza kuu, na giza kuu. Yani utakuwa ukipapasa lakini huoni kitu, utaomba msaada lakini hakuna atakaye kuwa akikupa msaada, kwa sababu utakukisikia tu vilio vya kelele, vilio, sauti na maombolezo. Kila mtu analia ya kwake, kila mtu analia maovu yake. Amesema ole wao wanaisubiri ile siku ya Mwenyezi Mungu, wakisema hata Yesu. Watu wengi utakuta wanahutubia, wengine wanasimama tu wanaongea mzaa. Hata Yesu alisema atakuja, mpaka leo hatujamuona. Amesema ole wao wanaisubiria ile siku, ole wao wanaisubiria siku ya Mwenyezi Mungu. Ni siku inatisha, siku inatisha, ni siku ya giza kuu. Yesu atakuja kama mwivi. Usifikiri hatakuja, atakuja saa usiozani, saa usiofikiria. Wakati umesimama unaendelea kuhutubia na kudharau ile siku kwamba Yesu alisema atakuja, atakuja, mpaka leo hajatokea. Sikiliza nikwambie, ukisoma katika waraka wa kwanza waraka wa pili wa Petro, kuanzia ule mstari wa tatu, kuanzia ule mstari wa tatu, kuanzia ule mstari wa tatu na kuendelea, kuanzia ule mstari wa tatu na kuendelea, Biblia inasema hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili ninawaandikia ninyi katika siku zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri kwamba Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka. Umesimama unahutubia, umesimama unatangaza, unasema unatoa mkichekesho kama mifano, kama dhihaka fulani. Hata Yesu alisema atakuja, atakuja, mpaka leo hatujamuona. Umeambiwa ole wao wanaisubiria ile siku ya Mwenyezi Mungu. Anasema hivi, Mkijua kwamba eneo kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhiaka zao, watu wenye dhiaka wafuatao tamaa zao wenyewe. Unajiona umekaa hapo unahutubia, unapiga pesa, kwa hiyo unaziaki tu. Hata Yesu alisema atakuja, atakuja, mpaka leo umuoni. Iko wapi? Tamaa zao wenyewe na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake Bwana Yesu ya siku ya mwisho? Alisema atakuja, kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala mmeanza mmekuwa mkisikia babu zenu wanasema atakuja, atakuja. Vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Unasikia Yesu wanasema wanaziaki, Yesu alisema atakuja, atakuja, mpaka sasa hajaja. Maana kufumba macho na kufumbua, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyika kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligarikishwa, hata dunia wakati ule iligarikishwa kwa sababu ya maovu hayo ya kudhihaki. Nuhu tengeneza safina, huyu mzee anatengeneza safina kiangazi hichi. Hiyo mafuriko, maafa, magharika na maangamizi na matetemeko yatatokea kweli. Walikuwa na mzee yake hata Nuhu anasema hivi: lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu za sasa na akiba zimewekwa kwa moto, na neno hilo zilindwe hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Usiitamani siku ile, inatisha kama nini, siku ya Mwenyezi Mungu. Amesema ole wao wanaitamani siku ya Mwenyezi Mungu, kwamba wanaziaki Yesu, unakuta watu wanajadili tu kama kichekesho. Yesu, hata Yesu alisema atakuja, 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 atakuja. Mpaka leo hatujamuona. Unahitaji kuomba rehema, unahitaji kuomba toba. Amesema ole wao wanaisubiri ile siku ya Mwenyezi Mungu, akisema mbona imekawia? Hata babu zetu walilala, walituambia hivyo hivyo. Yesu amesema atakuja kama mwivi, saa usioizani, saa isiyoizani. Anasema lakini siku ile ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kama mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitafunuliwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Hata hicho unachokifanya, hicho ulichokiongea, akitokea Yesu, maneno yako yatakuwa sio kitu, yatateketea. Maneno yako yatateketea, kuzihaki kwamba Yesu alisema atarudi, atarudi, mpaka leo hajarudi. Unahitaji kuomba toba. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Utaachana na hizo ziaka za kusubiria kwamba ile siku ya Bwana Yesu alisema atakuja, atakuja, atokei. Nina Mungu bado anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Asante kwa kunisikiliza hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mungu akitujalia. Amen.